Asante sana. Miswada iko miwili. Mmoja ni unahusu utawala na utendaji. Ni nani ambao wapo katika kusukuma tume ambayo ilikuwa inalalamikiwa kwa muda mrefu. Wananchi walikuwa wanasema wanataka tume huru ya uchaguzi. Sasa mswada wa kurekebisha tume ya uchaguzi angalau umeendana na kiu ya wananchi. Moja ni kwamba wanapatikanaje makamishina wa tume, ukiondoa wale mwenyekiti na makamu wake, ama kwetu Tanzania bara au Zanzibar. Lakini kwa maana ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa, National Electoral Commission, wajumbe ambao ndio makamishina watakuwa wanatuma maombi kwenye secretariat ambayo imeundwa na rais kwa ajili ya mahojiano, na watahojiwa kama wanakidhi vigezo ambavyo vinafaa wao kuwa wajumbe wa tume. Moja ya vigezo ni kuwa na uzoefu wa chaguzi mbalimbali, kujua sheria za chaguzi na taratibu zake na kadhalika, kwa muda gani wamekuwa wakipractice, na nadhani ndio maswali ambayo yatakuwa yanahusika na kuwahoji. Lakini hiyo yenyewe ni hatua kubwa, ni hatua kubwa kwa sababu hapo unapata wajumbe wa tume ambao hawakuteuliwa, ambao ndio wasimamizi wakuu sasa wa chaguzi za serikali, wachaguzi wa tume ya taifa, ambao ndio watakaosimamia chaguzi zote na ambao watatupa matokeo ya uchaguzi. Tunasema hivyo kwamba hawa watakuwa ni wajumbe ambao wametokana na mchujo. Tumechelewa lakini tumefika. Kwa hiyo hilo tunapongeza serikali kwa hilo. Lakini upande wa pili wa shilingi ni sasa mswada wenyewe kuhusu sheria za uchaguzi. Sasa hivi jambo ambalo lina ukakasi ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamekuwa ni wale wale ambao ni wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya, halmashauri za miji, ambao ndio watasimamia uchaguzi. Ina ukakasi kwa nini? Ina ukakasi kwa sababu sio sehemu ya tume ya uchaguzi. Tunao vijana wengi sana ambao wanatoka chuo kikuu, na tume inasimamia demokrasia kwa njia ya uchaguzi, na demokrasia siku zote ni ghali. Kwa hiyo tume inapaswa kuajiri wasimamizi wake, ambao wasimamizi hao ni hao vijana ambao wamemaliza chuo kikuu, wapate mafunzo kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, wakasimamie uchaguzi, sio wakurugenzi ambao wana kazi zao, wana nidhamu zao, wana desturi zao, taratibu zao za kufanya kazi, sio za uchaguzi. Hawa hawapaswi kufanywa wao ndio maajenti wa kusimamia uchaguzi. Hakuna sababu. Kwa hiyo vijana waliomaliza chuo kikuu waajiriwe na tume ya uchaguzi yenyewe, Wakasimamie uchaguzi katika constituency zao, katika constituency nyingine kama wilaya na kadhalika, lakini sio wakurugenzi. Ukiwachagua wakurugenzi kusimamia uchaguzi, moja, walikuwa wanalalamikiwa miaka yote, nenda rudi, hapana, hawatendi haki kwa sababu hawa ni sehemu ya CCM au sehemu ya chama tawala. Ingeweza kuwa Chadema, ingeweza kuwa nini, lakini hawafai. Hawafai kwa sababu kwa mujibu wa kazi zao wana taratibu zao zilizowekwa, na ndio maana wanaondolewa tu na wengine wanateuliwa, wanarudishwa, wanachanganywa hivyo. Hawana disciplinary code. Lakini kama ni tume ya uchaguzi kuna nidhamu yake, do's and don'ts, na katika uchaguzi wafanye nini. Kwa hilo lina ukakasi kabisa. Naona serikali ingefanya marekebisho ipasavyo, ikaongeza kipengele kwamba wataajiriwa wafanyakazi wa tume ambao wana taaluma fulani na fulani, ambao hawa watakuwa ni wafanyakazi wa tume. Na kazi ziko nyingi katika kuajiri hawa. Hawa watu watakuwa ndio wenye kutoa elimu ya mpiga kura. Hawa watu ndio watakaokuwa wanatoa elimu ya uandikishaji ya mpiga kura katika maeneo yao walionayo. Hawa watu ndio ambao watasimamia mgawanyo wa maeneo ya kupigia kura. Hawa ndio watakaoandika taarifa, report of the Electoral Commission kuhusiana na maeneo hayo. Hawa watu ndio ambao watatatua migogoro ya wapiga kura kutokana na maeneo yao, kwa sababu sheria ni ya kwao. They own the National Electoral Commission. Lakini mkurugenzi atatakiwa aende akasaini document, mkurugenzi atatakiwa aende akafanye malipo somewhere. Hana muda wa kutoa elimu ya mpiga kura. Hajui boundaries ni zipi, yeye analetewa tu. Hana usimamizi wowote ambao anaweza akashuhudia kwamba boundaries hizi zinaweza kuleta ukakasi wakati wa kupiga kura na kadhalika. Hapana, tume iajiri watu wake na kuwa train namna ambavyo wanapaswa kuwa maafisa wapiga kura au maafisa wa uchaguzi katika maeneo ya kupigia kura. Tume inapaswa kujitokeleza, sio kukopa au kuwa na wakala. We don't have agents and we don't like agents. Ina ukakasi wake. Lakini eneo jingine ni kwamba bado uchaguzi wa rais umefungwa mikono. Eneo hili halikuzungumziwa kabisa kwamba matokeo ya uchaguzi mmoja yanapaswa kupingwa au kutopingwa, kuwa verified namna gani, hata kama yatakuwa yametolewa. Nani ana verify? Chombo gani? Ni mahakama au tuna chombo gani ambacho kita verify yale matokeo? Tuko blank. Na kama tukikosa nafasi ya kuchallenge matokeo ya rais, maana yake demokrasia imefungwa. Nakumbuka Kenya enzi za Mwai Kibaki. Mwai Kibaki hawakuwa na provision ya appeal enzi zile. Tume ya uchaguzi ilikuwa imebanwa kabisa. Matokeo yalitangazwa saa 11:30 na rais aliapishwa saa 12. Manake baada ya kuapa ndio mchezo umekwisha. Na kulikuwa na upungufu mkubwa kabisa katika matokeo ya uchaguzi wakati ule. Alikuwepo Msimamizi, mwenyekiti wa uchaguzi Kenya anaitwa Kivuitu. Kivuitu alipoulizwa, wewe unafikiri kwamba matokeo haya uliotoa ni halali? Anasema sijui. Nani alishinda kwenye uchaguzi? Anasema sijui. Matokeo yake akakimbia nchi, na kama amerudi sina hakika, lakini the election was horrible at that particular time. Moja, rais ameapishwa saa 12. Ya pili, matokeo yametoka saa 11:30. Hata muda wa kuyapinga huna. So tusifike huko, tusifike huko. Nadhani tu ni jambo rahisi kusema kwamba kutakuwa na muda wa siku 14 baada ya kura zote kuhesabiwa na kutangazwa matokeo, lakini kama kuna hoja ambayo itakuwa na inalalamikiwa, basi ni kipindi cha kufikishwa mahakamani. Mahakama gani? Which court? Mimi nilikuwa na suggest kuwe na National Electoral Tribunal ambayo ndio itakao inahusika na mambo yanayohusu uchaguzi tu, na hasa uchaguzi wa rais, na pia kuverify kura, to verify the elections, and at the end of the day kisha verify ndio mwenyekiti wa tume apewe mamlaka ya kutangaza. Na kama katika kipindi fulani kilichotolewa kutakuwa na hoja yoyote kisheria kupinga matokeo, basi ni kipindi cha kupinga matokeo. Alafu National Electoral Tribunal isikilize kesi ile kwa kipindi kisichozidi muda fulani, na baada ya hapo kitoe matokeo. Mchezo umekwisha. Lakini sio baada ya pale watu wamefungwa, wanalalamika, nyuso zao zimefubaa, haya makoromeo hawawezi kusema na kitu kimewakaba, hawakuridhika, kuna dissatisfaction. Now democracy is a question of now removing all the dissatisfactions which an individual can have at the end of the day. Kwa hiyo kiu yake ile ya upigaji kura ionekane imekwisha. Sio unambana tu pale anaposema hapana, katika jimbo langu mimi kura ziliibiwa. Ziliibiwa namna gani? Hana mahali pa kusemea. Kwa hiyo tuunde chombo ambacho kitakuwa kina verify matokeo moja, pili kitasikiliza kesi za uchaguzi wa rais, chombo maalum. Kama ni mahakama, nchi nyingine wanazo constitutional court, ambazo constitutional court ziko mpaka chini, constitutional district court na kadhalika na kadhalika, ambazo hizi zote hizi zinahusiana na migogoro ya uchaguzi, dissatisfaction of electoral processes. Ndio nchi nyingine wanazo. Sasa sisi tunashindwa nini kufanya hivyo? Basi hata Kenya wamejaribu, wamekuwa na mahakama na mkondo wao mzuri tu, ambapo tumesikia kesi ya Raila Odinga na Ruto, William Ruto, na matokeo tuliyasikia, and that was the end. Lakini pamoja na kwamba bado kuna dissatisfaction, lakini justice has taken its course, na kwamba haki imetendeka. Bado kuna maandamano na kadhalika, lakini justice has taken its place and the Ruto is now declared a winner and a ruling president. Lakini hapa tusijaribu kusema tumefungua milango ya demokrasia and then tumefunga kwa upande mwingine. Kwa hiyo sheria kwa hapa imetubana. Imetubana katika eneo la wasimamizi wa uchaguzi, Imetubana katika eneo pia la conflict management ya dissatisfaction kwenye matokeo ya uchaguzi wa rais. Katika sheria ya msajili ni ile sheria namba 6 ambayo ni Electoral Financial Act. Ile iko vizuri tu kwa sababu declaration of financial status ni muhimu. Vyama lazima videclare kwamba vina pesa ngapi wakati wa kuanza uchaguzi, vinapata pesa kiasi gani wakati wa uchaguzi, vinategemea kupata pesa kiasi gani na kutoka wapi. Disclosure hii imo, is democracy also, ili tusiwe na uchaguzi ambao utatufanya tuwe tunanunuana. Kwa hiyo sheria hiyo imekaa vizuri na hatuwezi kuikosoa zaidi au kuilalamikia. Lakini hii ya uchaguzi ina ukakasi bado, haijakata kiu ile ya wapiga kura na wale ambao wako katika uchaguzi, watakao kuwa kwenye uchaguzi, watakaogombea, bado kuna dissatisfaction kwa sababu mpaka sasa tu kuna vyama vingine vina claim kwamba vilishinda, lakini uchaguzi wao umekuwa suppressed. Kwa hiyo sasa ili kuwa na clear government, ili kuondoa ule udhaifu ambao upo, basi tuweke vifungu hivyo na tuweke chombo maalum ambacho kitasimamia migogoro inayotokana na uchaguzi. I mean, judicial process ambayo itasimamia uchaguzi wa rais, kwa maana kama kutokuwa na mgogoro wa dissatisfaction na verification ya kura zilizopigwa, now it's very important. Na tume isitangaze tu matokeo, kwa hiyo aliyoshinda ndio fulani. Hapana, chombo kile kiweze kupembua na kuhakikisha kwamba hakukuwa na kasoro zozote bila kuacha shaka yoyote katika mahesabu yaliyoonekana kwamba hizi ni kura halali zilizopigwa na hizi ni kura halali ambazo zimeshinda uchaguzi. Basi verification, there must be a verification institution ambayo itakuwa ni either tribunal or a special constitutional court. That's what I can say.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.